CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Leo tupo na mfalme wa rhymes, Simba zee mwenye meno makali. Leo tumefika huko kwa mzee Afande Sele Selemani Msindi. Afande, mwanzo ulikuwa unaelimisha jamii kupitia mziki, sasa hivi haujihusishi na mziki. Jamii ambayo inakuzunguka unaelimisha kwa kutumia njia gani?
Ni kweli niko nje ya music kwa muda, lakini bado nazidi kutumia nafasi kama hizi kuhakikishia watu wangu, kwa sababu naamini bado wapo, kwamba music nilishasema sio kandanda, kwa hiyo sio mchezo wa umri, ni swala la muda tu. Ukikaa ukitulia music unafanya. Lakini bado kwa kwangu nje ya kufanyi nishindwe kuwasilisha yale ambayo nimekuwa nikiyafanya kwenye music, kwa maana ya kuelimisha, sababu muziki yangu, maisha yangu yote ilikuwa imejaa kwenye kuzungumzia masuala kama hayo. Sasa hivi niko nje ya music, labda ya studio, lakini natumia nafasi kama hii, mfano mnakuja nyinyi Global, tunazungumza masuala mapana ya nchi, kwa sababu kumbuka pia nilishagombania ubunge, kwa maana niliingia kwenye siasa nikiwa na shabaha moja tu, kwamba yale nilikuwa nayaimba kwenye mziki hasa nikayawasilisha moja kwa moja kupitia bunge. Ndio.
Unatarajia kutia nia?
Hapana, kusema kweli sitarajii kutia nia kwa hiari yangu. Nimerudi ku CCM nikisema kwamba nimekuja kuunga mkono tu kwamba juhudi za rais kuonyesha kwamba sisi tuko pamoja naye, kwamba yale tulikuwa tunayataka sasa hivi anayafanya. Kwa sioni kama nina sababu yoyote ya kugombania chochote, kwa sababu nia yangu mimi haikuwa nigombanie ili niwe na nafasi ile ya ubunge au chochote kile cha kuchaguliwa ili nifanye mambo yangu mengine ya kimaisha. Hapana, ilikuwa shida yangu niwasilishe yale ambayo naamini yana umuhimu kwenye jamii yangu, niongelee matatizo ya jamii yangu, nitoe solution jinsi ya kukabiliana nayo. Lakini kama ikitokea hao viongozi wangu wananiambia bana fanya kitu fulani, nitafanya.
Kilichokutoa Chadema kikakupeleka ACT, ukatoka tena ACT ukaenda tena CCM ni kipi haswa?
Ya kikubwa ni ajenda. Naomba na mimi niwaambie vijana na watu ambao wanapenda siasa. Of course, kwanza nataka nitoe wito, kila mtu lazima apende siasa, sababu siasa ndio maisha yetu. Siasa ndio maji, ndio umeme, ndio kutembea, ndio kulala, ndio kila kitu siasa. Hata wewe ukisema upendi siasa, lakini mwanasiasa atakuongoza tu na atafanya anachotaka yeye. Ndio maana leo unashangaa hizi za mambo ya lockdown, tunasifia kwamba sisi hatujakaa lockdown kwa sababu mwanasiasa kaamua tusikae lockdown, kwa maana rais ni mwanasiasa. Au ukisikia nchi ambayo inalalamika lockdown, watu wamekufa kwa ajili ya lockdown, maana yake wanasiasa ndio waliamua mtu akae lockdown. Kwenye muziki wangu pia niliongelea masuala kama hayo, masuala tata ya nchi. Lakini mwisho wa siku naweza kusema kwamba leo hii mambo hayo yanafanyika na CCM, Magufuli anayafanya. Kwa hiyo ajenda imehama kwenye upande wa upinzani, ajenda imerudi kwenye chama tawala. Na mimi shida yangu sasa leo hii ajenda tunaziona zimehama. Leo wapinzani hawawezi kuongelea ufisadi kwa sababu wao ndio wanashughulika na ufisadi, lakini huku kwenye kwa Magufuli ufisadi unaongelewa na unafanyiwa kazi, unalaaniwa, unapigwa vita, tunaona kwa macho kwamba mtu anachukia rushwa machoni, unamuona. Leo hii unaona miradi inajengwa mizuri, unaona elimu, tunapata elimu ya bure, hata kama changamoto zipo, lakini mwanzo siku zote waga ni mgumu, kwa sababu yote ambayo tunayadai kwa Magufuli lazima tukubali kwamba tumtendee haki, hawezi kuyatimiza kwa siku moja, kwa sababu hata Roma haikujengwa siku moja. Lakini pia Mwenyezi Mungu ambaye ndio muweza wa yote, ila kwenye maandiko tunaambiwa aliumba dunia siku 7. Ina maana Mungu mwenyewe hakuumba dunia kwa siku moja. Naamini Magufuli amechukua ajenda, lakini sio kwamba zote atazitimiza kwa 100% kwa miaka minne mitano ambayo yuko madarakani. Bado ana muda mwingi wa kuwepo madarakani. Kwa nimefuata ajenda, na kule nilikuwa nimefuata ajenda, na ninawashauri watu wengine kwamba siasa ni ajenda, sio vazi la chama, sio alama, sio ishara, sio si nini. Siasa ni ajenda, ndio siasa safi. Lakini utashi wa kuwa mzalendo, kuheshimu kile ambacho mwenzako anakifanya kwa maslahi ya nchi. Sio kila kitu useme ni kupinga tu kwa sababu kakifanya mtu ambaye kwako wewe ni mpinzani, hata kama kina faida kwa nchi. Unakwenda kwa wazungu, oh jamani, wale wamekataa kusomesha watoto wenye mimba, msiwape hela. Upinzani wa namna hii ni takataka ambayo inapaswa kupigwa kwenye dustbin, kufukuzilia mbali. Kwa hiyo upinzani unatakiwa uwepo, lakini sio upinzani mchafu kama huu ambao unaona sasa janga la corona limeingia kwenye nchi, wewe ndio kwanza unang'ang'ania kuwatia hofu wananchi kwamba kila siku unataka ionekane tumekufa watu 800, 100 ngapi. Wewe sio mpinzani, wewe ni mtu mjinga. Kwa hiyo mimi nadhani upinzani lazima uwepo, lakini upinzani safi. Hata juzi rais alimsifia Mbatia NCCR Mageuzi, ambao ni Chama cha kwanza kufanya siasa za upinzani Tanzania, kwamba wana siasa safi, wanaangalia mambo ambayo yana mashiko kwa ajili ya nchi, sio wale ambao wanafikiria kutukana tu, kukashifu, kukosoa, kuponda. Yaani wao toka ameingia Magufuli madarakani hawana zuri. Mimi naweza kusema Magufuli hapa liko baya lake lipo, lakini mazuri naona ni mengi kuliko mabaya. Sababu wapinzani wetu hata zuri moja hawalioni. Yaani yote ambayo walikuwa wanayaongea wao wenyewe yanafanyika leo hii bado wanaona ni mabaya. Hawa watu ni waajabu sana. Kwa upinzani namna hii ni takataka ambayo inatakiwa bora usiwepo tu. Miaka yote unalishwa na mabeberu, unahangaika kupigania nchi yako ikose support. Wewe ni mjinga. Nchi zingine wanakukata kichwa chako, ni msaliti. Na hata maandiko yanasema msaliti dawa yake ni kufa tu.
Tangu ugonjwa wa corona unaanza na misimamo ya rais ilikutisha kwa namna gani?
Moja ya sifa za kiongozi ni kusoma mazingira yako, kuwasoma watu wako, historia yako. Haya ni mambo ya msingi sana, kwa sababu kabla hujafikiria sayansi zingine, sayansi ya kwanza ni kujitambua wewe, mazingira yako na namna ya kuishi na watu wako. Kwa Magufuli binafsi nimeona kama ni mtu ambaye amesema zile akili za kupewa changanya na za kwako, amechanganya na zake, kwa sababu mazingira yetu hayafanani nao walioanza lockdown kule ugonjwa ulipoanzia. Kwa Mheshimiwa Rais aliona ile panic waliokuwa nayo wale wenzetu. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho Mheshimiwa Rais alichofanya cha msingi ni kuwajenga watu kwenye hali ya kutokuwa na hofu, na ndani ya kutokuwa na hofu akawajaza kitu ambacho kinaitwa imani, kwa sababu tukubali tukatae, tusiige wenzetu. Kitu pekee ambacho kinaweza kuhamisha hata milima ni imani. Kwa Mheshimiwa Rais aliwatoa hofu, lakini akawapa tiba ya imani. Kubwa kuliko yote alilolifanya ambao ni jema, nadhani dunia nzima sasa hivi inaiga, ni ile hali ya kutoamini kila kitu cha wazungu. Kwa mfano leo hii, sisemi kwa ubaya, hata Wizara ya Afya naomba ijifikirie. Dawa kama za mseto, mtu anakunywa vidonge 24 jumlisha panado mpaka aje kupona, kanywa vidonge karibu 50 au 48. Mwisho wa siku anapona malaria, anakwenda kuumiza ini, anakwenda kuumiza figo, kwa sababu yale madawa yale matakataka yanajaa kwenye maini na mafigo. Sasa kwa nini serikali yetu kupitia NIMR wasitengeneze dawa kama zile? Sababu ile miti, nilimsikia mtaalamu wa NIMR, ile miti ya kutengeneza dawa ya mseto ipo Tanzania hapa, ipo mingi tu. Kwa nini tusitengeneze wenyewe, ikawa hata vidonge viwili mtu anakunywa anakuwa kamaliza dozi, kuepusha yale mahali matakataka kwenda kwenye figo na maini. Hofu inaweza kuwa ni magonjwa mkubwa kuliko magonjwa yote. Kwa binafsi nadhani lockdown ni jambo kubwa sana Mheshimiwa Rais alilolichukua, ndio maana dunia nzima inaiga, kwa sababu ndani ya lockdown kuna magonjwa makubwa kuliko corona yenyewe. Tumeshuhudia huko nchi za wenzetu, lockdown watu wamepigwa risasi, lockdown watu wamekufa kwa njaa, wamama wajawazito wamejifungulia nyumbani wamekufa watoto wao, lockdown walemavu wameshindwa kufanya maisha. Yaani kifupi lockdown ni kifo kuliko corona yenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye amechukua hatua sahihi, na labda niseme tu kwamba leo hii ni kama anaiongoza dunia, kwa sababu hata hayo maombi aliyosema yeye akambeza, leo hii nchi zote za dunia ya kwanza zinaomba. Hayo mambo ya kusema kutumia dawa za nyumbani, leo hii WHO wenyewe wamekubali kutumia dawa ya Madagascar, sio, umeelewa? Kwa hiyo nadhani mheshimiwa ni best.
Mtazamo wa watu hawa ambao wapo vyama vya upinzani ambao wanasema wao wananchi waliwapigania wakaingia madarakani, wanaona kutoka vyama vya upinzani kuja CCM ni kama usaliti.
Ushauri wangu kwao ni kwamba kikubwa kwa mwanasiasa safi ni kuangalia maslahi ya taifa. Kama CCM, kama kipindi kile walivyokuwa wanatoka CCM wanakwenda Chadema watu kipindi kile 2015, nadhani walikuwa sahihi. Hata mimi ningesema watu kwenda upinzani kipindi kile ilikuwa ni sawa, kwa sababu CCM ilikuwa imepoteza ajenda zake zote za nchi. CCM leo hii imepata kichwa, ndio maana imekuwa imara, imekuwa safi, imekuwa ina uwezo, inaweza kuwa na kutawala nchi na ina mambo yanaonekana na kwenda inajenga nchi kweli kweli. Kwa hiyo nadhani kutoka Chadema kuja CCM kipindi hiki ni jambo sahihi sana.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.